Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, thalath man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, kuna sifa tatu ambazo Muislamu akiwa na sifa hizo atakuwa ni mwenye kupata ladha ya imani. Sifa ya kwanza, awe Muislamu Allah na mtume wake wanapendeza zaidi kwake kuliko chochote katika ulimwengu huu na yeyote. Na kisha Muislamu ampende Muislamu mwenzake, hampendi isipokuwa ni kwa ajili ya Allah. Sifa ya tatu ambayo ndio makusudio ya hadithi hii kuitaja, Mtume akasema Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kuchukia kurejea katika ukafiri, kurejea kufanya mambo ya ukafiri, kurejea katika mambo ya kikafiri baada ya kuwa Allah ashamwokoa na ukafiri huo kwa kumjalia kuzaliwa Muislamu na wazazi Waislamu wakamlea Kiislamu, kisha tena unataka kurejea kwa kufanya mambo ambayo Allah amekuepushia tangu mwanzo. Ama Allah alimjalia akasilimu mja wake huyo, kwa hivyo akamwepusha na nini na mambo hayo kwa kumuongoza kujua haki ambayo ni Uislamu. Mtume anasema kwa inatakiwa Muislamu achukie jambo lote ambalo si la Uislamu kama anavyochukia kutupwa motoni. Kwa yeyote, hakuna ambaye anaridhika ama anapenda kuwa achukuliwa alafu atupwe motoni.